Usiogope. Mimi mnayeniona hapa mbele yenu naitwa Mary, nimekuja kutoa ushuhuda wangu kupitia huyu mdogo wangu hapa.
Ndio.
Mimi Jumapili ya tarehe 3 ndo ilikuwa siku yangu ya kwanza kukanyaga mahali hapa.
Jumapili.
Jumapili.
Aha.
Nilikuja hapa, mdogo wangu huyu alikuwa yuko KCMC amelazwa.
Aha.
Madokta walisema anasumbuliwa na figo na protini za mwili wake zimeshuka.
Aha.
Alitibiwa Mount Meru ikashindikana, ndo akapewa rufaa kuja KCMC. Lakini baada ya mimi kukanyaga mahali hapa nilimwambia Mungu, nakuja kwa kitu kimoja tu, ninaomba uponyaji kwa mdogo wangu.
Ndio.
Nikiwa nimekaa pale, hao watu wakiwa wanatoa ushuhuda, kuna mama alikuwa amesimama anatoa ushuhuda kuhusu figo. Anasema alikuja mahali hapa akatumia mafuta kwenda hospitalini akaambiwa hana tatizo lolote. Nikamwambia Mungu, kupitia ushuhuda huu ninachohitaji kusikia mdogo wangu hana tatizo la figo.
Ndio.
Kabla sijatoka napigiwa simu naambiwa wameruhusiwa hospitali.
Piga Yesu makofi. Aha.
Anasema dokta akamwambia hauna tatizo la figo, unaruhusiwa kula kila kitu.
Aha.
Akaona kama vile utani. Mimi nikatoka nikaenda nikachukua maji nikasema haya maji nitayasafirisha mpaka Arusha na mafuta. Niliyasafirisha siku ya Jumapili usiku, yalifika kule Arusha siku ya Jumatatu asubuhi nadhani.
Aha.
Akaenda dadangu akayapokea akampelekea nyumbani. Baada ya kumpelekea kwenda kujipaka, nikapigiwa simu anasema dada, kuna vitu vilikuwa vinatoka mwilini kama wadudu wanatembea mwili mzima.
Aha. Ndio.
Nikamwambia tumeambiwa tusiogope, amini tu.
Aha.
Usiku mapepo yakaamka kupitia mwili wake, yakaanza kuongea, yanaongea vitu vya ajabu. Mnaleta hayo mafuta, maji, nini, hayatanisaidia. Yani ili kutukatisha tamaa, wananipigia simu. Nikamwambia msiogope, tumeambiwa tuamini tu.
Aha.
Nikasema yani huo uponyaji utakuja yani nilituma nauli, nikamwambia Mungu, yani nisiishie kwenye maji tu na mafuta.
Akaja hapa.
Ninachohitaji ni mdogo wangu akanyage katika hii madhabahu. Nilituma nauli, niliwatumia watu wawili maana alikuwa hawezi kutembea. Walifika jana asubuhi hapa.
Walimshikilia.
Walimshikilia, alikuwa dada yangu na kaka mmoja ambaye ni jirani yake, alikuwa hawezi kutembea kabisa.
Wanamshikiliaje?
Walikuwa wamemshika hivi huku na huku.
Huku na huku. Jana.
Jana
Aha.
tukakaa pale nje tukaambiwa subirini, ndoa ikiisha mtaingia ndani. Baada ya kuingia hapa ndani, mtume ulipomwekea mkono alidondoka.
Jana
Jana alivyoamka akasema nimepona. Mimi namwambia unaongea ukweli? Akasema ndio nimepona. Akawa anatembea huku, akaanza kutembea peke yake akiwa anafurahi.
akaanza kutembea. Pigia Yesu makofi. Babako yuko wapi? Waliokuja naye wako wapi? Njoni. Ah, dada yako na nani?
Na kaka mmoja
Njoo, njoo, njoo. Waliomleta huyu binti. Tangu jana amewekewa mkono.
amewekewa mkono. Hata hapo tulipokodi loji ya kulala tulikuwa tunaenda na bajaji. Alisema sipandi bajaji, natembea kwa mguu mpaka tufike, na hatukupanda bajaji kweli. Na usiku amelala, ila
Pigia Yesu makofi. Alikuwa halali vizuri.
alikuwa halali. Jana akiwa nageuka namwambia nini, anasema tunasikia sauti masikioni mwangu inasema aya ya.
Hey. Haya, njoni hapa. Anasikia aya ya.
Tumempakata hivi kwenye gari, anaishiwa nguvu,
Hivyo. Mkishuka mlikuwa mnamshikaje?
yani tunamshika hivi barabarani kumvulia nguo, yani alikuwa yani siku alipomwagia maji ya nani ya maji ya upako na mafuta, yani alianza kuvua nguo, kuruka kama nyoka.
Baada ya kuja hapa mlipomshikilia
Tulimshikilia kwanza kwenye gari, tumepanda usiku kucha.
jana, mlimshikilia huku na huku mpaka mmefika hapa.
Ndio. Ndio.
Baada ya jana maombi ndio huyu anatembea.
Akapona kabisa. Ndio.
Nani amemponya?
Mwamposa.
Yesu.
Yes.
Utukufu kwa Mungu aliyekuponya binti. Unao furaha?
Ndio.
Nani amekuponya?
Yesu.
Usimame na imani.
Amina.
Naomba mafuta. Ninakubariki na utakuwa binti wa baraka na ukastawi na kuongezeka na kuongezeka.
Na mwili wangu ulikuwa unavimba.
Ulikuwa unavimba, sasa umepona. Weka mikono hivi.
Amina.
Binti umepona kwa utukufu wa Mungu, nenda ukawe binti wa baraka. Nyota yako ikang'ae na utakuwa binti wa baraka. Na wewe uliyemleta pokea baraka. Neema ya Mungu iwe juu yako. Neema ya Mungu iwe juu yako pia, giza limeondolewa. Wewe dada yake, imani yako imemponya binti ambaye ni mdogo wako, na wewe imani yako sasa ikakuongeza na kukuzidisha.